Ramadhani Karim kwako. Hiki hapa ni kikosi cha FC Barcelona, hakuna mabadiliko makubwa sana. Ameendelea kusalia katika milingoti mitatu Szczesny, na hii inakuwa ni mechi yake ya sita akiwa anacheza na kikosi cha Barcelona katika ligi kuu nchini Hispania. Gerard Martin upande wa kushoto, lakini Dani Olmo naye pia amerejea kikosini katika kikosi cha kwanza. Robert Lewandowski top scorer anaendelea kuwa sehemu ya kikosi cha FC Barcelona. Rafinha pamoja na Lamine Yamal pia wapo wakiwa wanakiongoza ama wanaongoza ushambuliaji. Kikosi cha Barcelona wanaongoza katika sehemu ya ushambuliaji. Huyo hapo ni nahodha Jules Kounde akiwa amesogea kupata utaratibu wa kawaida kabisa akiwa pamoja na Aris. Pana huyo alikuwa ni Ronald Araujo. Mezoea mara nyingi Jules Kounde ndiye ambaye anakuwa na kitambaa cha unahodha, lakini huyu ni Ronald Araujo. Katika chumba cha VAR hii leo atakuwepo Pizarro Gomez, atakuwa akihakikisha mwamuzi wa kati anapewa usaidizi wa kutosha kweli kweli. Hii ni mechi ya kuvutia kweli kweli. Miongoni mwa mabadiliko makubwa ambayo yameonekana katika kikosi cha Real Sociedad ni kukosekana kwa wachezaji wawili, Mjapani Takefusa Kubo pamoja na nyota wa kimataifa akiwa anatoka Suriname Sheraldo Becker, ambaye ndio alifunga bao pekee katika mchezo uliopita uliokutanisha FC Barcelona na Real Sociedad. Hawa ni wachezaji wawili wa kikosi cha kwanza ambao wanakosekana kutokana na kadi ambazo wamezipata. Lakini mbali na hapo pia Nayef Aguerd naye pia anakosekana katika kikosi cha hii leo, lakini mabadiliko hayo yametoa nafasi kwa wachezaji wengine kuingia kikosini, na acha tuone watakwenda kutoa kitu cha namna gani katika mchezo wa hii leo. Huyo hapo ni Pablo Martin, Hansi Flick akiwa amesimama tayari kabisa kwa ajili ya mchezo na tayari kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Alex Gereza.
Ni mechi nzuri, ni mechi ambayo tunategemea kuona soka zuri la kuvutia. Mechi kati ya Barcelona dhidi ya Real Sociedad haijawahi kuwa mechi ya kawaida. Mara zote ambazo wamekutana wamekuwa na wakati mzuri, wamekuwa wakituonyesha mechi nzuri, na leo ni sehemu ya Barcelona kupigania nafasi ya kurejea kwenye msimamo.
Kipenga cha mwamuzi kimeashiria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana popote pale ulipo. Haya ni matangazo ya La Liga EA Sports kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Karibu sana na endelea kufurahia na kuburudika na burudani mbalimbali kupitia TV3, lakini hii ni burudani ya kipekee ambayo unaipata kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Mimi naitwa Tagato James Tagato, tutakuwa sote kwa dakika 90 na kwa karibu kabisa yuko hapa Alex Ngereza akiwa anatupa tafsiri ya matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakitokea uwanjani kwa dakika zote 90, kwa kuanza na hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza. Haya, bado kabumbu liko juu juu, gonga kwa utosi, mpira uko juu juu ule, lakini amekwenda kucheza vizuri, umedondoka Dani Olmo. Haya, amebadilisha upande sasa, umekwenda kwake Rafinha, ameiweka kwa Robert Lewandowski, mpira umepita hauna mwenyewe. Aris ameichukua na kuianza taratibu sasa kwake Sergio Gomez, anao mpira pana, yule ni Ander Barrenetxea, nilimchanganya na Sergio Gomez, yule ni Ander Barrenetxea, mrejesha mpira chini kabisa, anao John Aramburu, babatiza mtu, mpira umekwenda nje, utakuwa wa kurusha kuelekezwa lango la FC Barcelona. Hansi Flick safari yake ni miongoni mwa safari za kuvutia mno. Alikuwa miongoni mwa project ambayo ilitengenezwa na Ujerumani ya kunoa ama kuwatengeneza makocha wengi zaidi, akatengenezwa, lakini akawa pia mkufunzi wa ufundi na akasimamia pia soka la nchi kwa maana ya kutengeneza vision ya Ujerumani. Akawa pia sehemu ya kikosi cha Ujerumani ambacho kilikwenda Brazil na kutoa taji, lakini pia akahusika katika kikosi cha Ujerumani ambacho kilitengenezwa na kufanyiwa maboresho. Akatoka hapo akaenda Bayern Munich na baadaye yuko FC Barcelona.
Ligi ya Ujerumani. Asilimia pia kubwa ya makocha ni wametengenezwa na Ujerumani wenyewe na ni makocha wao pia wa ndani kwenye vilabu vyao vingi vya Ujerumani. Na sasa anaiongoza klabu ya FC Barcelona, klabu ambayo ina project nzuri kweli kweli ambayo alianza nayo pia akipokea mikono kutoka.
Haya, Ander amemkamua vyema kabisa Jules Kounde. Mpira ameupitisha katika njia sasa, umefika kwake Xavi Lopez, weka mpira ndani, imesetiwa tena mali ile 1 2, weka mpira, ni offside. Sergio Gomez anauliza nini ambacho kimetokea, mwamuzi anasema ni offside na imeonekana mpira ambao ulimbabatiza mtu katika njia, lakini inachotazamiwa ni ile ama ni ile pasi ambayo ilipigwa kwenda kumkuta Ander Barrenetxea kama alikuwa katika eneo la kuotea Alex Ngereza, ndicho ambacho kinatazamwa hivi sasa. Hii hapa Ndiyo ambayo itatazamwa. Javi Lopez kama alikwenda kupokea mpira akiwa katika eneo la kuotea, lakini zilipigwa sambusa, unya unya ile inaitwa.
Ukiangalia vizuri kwenye picha ya marejeo utagundua kwamba mguu wake wa kushoto ni kama ulikuwa mbele kidogo ya mlinzi wa mwisho wa FC Barcelona, na mguu ni miongoni mwa vile viungo ambavyo vinaruhusiwa kucheza mpira, na kama kitakuwa mbele kidogo ya mlinzi wa Barcelona manake ni offside.
Sasa tukio hili, kama goli hili litakataliwa kutokana na offside kwa VAR kuingilia na kwenda kutazama vyema, itakuwa ikihusisha pia ama itakuwa ikileta kumbukumbu ya mchezo uliopita ambapo lizikutanisha timu hizi mbili mapema kabisa. Robert Lewandowski alifunga bao la kwanza, lakini mbele kabisa kiatu chake kwa mbele kilikuwa tayari kimezidi na offside ikatambuliwa ama ikaonyeshwa hivyo, na ndicho ambacho kimetokea hapa.
Yes.
Walifunga mapema sana FC Barcelona katika mchezo wa kwanza, lakini wakaondoka patupu, na leo wameanza kufunga mapema sana Real Sociedad. Acha tuone mambo yatakavyokuwa. Aita nawaambia nani anautaka, hakuna ambaye anaonyesha interest, lakini ameusogeza kwake Orri Óskarsson. Amewekewa pasi ile katika njia sasa, atafanya nini? Amembabatiza mtu, mpira umetoka nje. Faida watabaki nayo Real Sociedad. Upande wa kushoto bado unaonekana kuwa ndio wenye nguvu zaidi. Hii hapa offside clear, very clear, haina mashaka hii Alex Ngereza.
Wachezaji wawili walikuwa kwenye eneo la kuotea.
Jules Kounde mchezo wa mpira juu juu ule, kino amekwenda kupelekeana pressure, bado tena upo katika eneo la kucheza, naruka juu juu ule. Jules Kounde tena ameusogeza mpira na rasta zake rahisi sana kumtambua. Haya, pasi katika njia sasa, Rafael Diaz Berori, Rafinha, eneo kubwa sana la kukimbia, amechagua kuicheza juu juu sasa Robert Lewandowski, lakini mpira ulikuwa mkubwa, amechagua kutuliza pressure. Hata hivyo mpira umepelekwa nje, mpira ambao Rafinha alikuwa ameucheza juu juu, pengine akitegemea kwa pazuri. Dani Olmo anao mpira, amechagua kupeleka kwake Lamine Yamal. Lamine Yamal anao mpira, Lamine Yamal sasa ameweka kwake Dani Olmo, lakini mpira umekwenda kwake Alex Remiro.
Moja kati ya vitu ambavyo Real Sociedad wanapaswa kuvichunga leo ni kuacha nafasi kama hizo Barcelona walizitengeneze, kwa sababu Barcelona ni miongoni mwa timu, ni timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye La Liga. Wamefunga jumla ya magoli 67, magoli mengi kweli kweli.
Nao mpira Javi Lopez pelekewa pressure, Dani Olmo amefanya madhambi, mpira ni wa kutenga. Miongoni mwa wachezaji ambao waliweka FC Barcelona katika pressure katika dirisha la usajili ni Dani Olmo, mchezaji ambaye alisajiliwa kutoka RB Leipzig. Hii ni pasi ambayo ilipitishwa kwa uzuri kabisa, lakini haikufika kwake.
Ana ni ile ya La Liga, namna ya kumuingiza mchezaji, lakini mwisho wa siku walifanikiwa kumuingiza. Na hata dirisha dogo pia, miongoni mwa vitu ambavyo viliwasumbua ni pamoja na usajili wa Dani Olmo.
Haya, Jules Kounde, Ronald Araujo, Pau Cubarsí, FC Barcelona wakiwa wanacheza kwenye eneo lao la ulinzi. Pasi katika njia sasa na ukimbilia mpira, hata ukuta ametaka kulazimisha Rafinha, lakini amekataa kwa uzuri kabisa. Igor Zubeldia kupeleka mpira nje. Alifanya kazi ya kuhakikisha kwamba mpira haupiti, wakati mwingine ya kufanya kile ambacho amekifanya. Pedro Gonzalez Lopez, Pedri nyuma ya kabumbu, ametishia hivi, lakini anatazama. Ukiona ishara ya hivyo basi ujue watu wamefanyia kazi mazoezi na inajulikana mpira utawekwa wapi. Haya, umechezwa juu juu ule, umeuondosha, bado tena katika eneo la kucheza, peleka pressure ile, mpira umefika. Haya, ameidokoa vyema sasa, anajaribu kuondoka Real Sociedad, pasi imepitishwa ile, Anda mpira nao, Anda amemkamua mtu Anda, kina amepelekewa pressure. Hata hivyo yeye mwenyewe amejikuta akimvuta mtu. Ana goli moja na asisti moja. Zubimendi miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa sana wa Real Sociedad ni yeye Zubimendi. Amekuwa na amekulia hapa Real Sociedad. Oh, mpira ule umechezwa katika nafasi. Oh! Anataka kufanya makosa Alex Remiro katika nafasi ambayo alikuja kufanyiwa pressing. Tazama, hakuwa anaona wapi pa kupeleka mpira. Pedri akiwa ameweka mguu wake ukaenda kubabatiza mpira ambao ulikwenda juu ya lango.
Na kama mpira ungeenda wavuni, sijui angewaeleza nini mashabiki wa Real Sociedad.
Dani Olmo ameshuka chini kabisa kuja kuichukua mali hapa. Kitazama mpira, mguso wa mwisho ulitoka kwa mchezaji wa Real Sociedad, moja kati ya wachezaji ambao hawajatumika ipasavyo msimu huu ni pamoja na Ronald Araujo. Hii ni mechi yake ya 4 msimu huu anacheza. Majeraha yamenyima nafasi ya kucheza mara kwa mara. Bila shaka itakuwa offside hii. Acha tuone. Orri Óskarsson anao mpira. Oskarsson amegonga mtambaa panya. Hata hivyo, bila shaka hata hivyo itakuwa ni offside. Bila shaka kwa nafasi aliyopokea mpira ule, wala haina mashaka kwamba inaweza kuwa ni offside.
Alikuwa yuko mbele.
Tazama.
Ilikuwa offside kabisa ya wazi.
Hata mimi nimeona. Tazama, lakini alipata nafasi nzuri sana akagonga mtambaa panya. Mpira ambao
Kushangaza ni kwamba alipewa nafasi lakini bado pamoja na kwamba alikuwa kwenye eneo la kupotea alishindwa kuweka mpira wavuni.
Rafinha imewekwa kwake Dani Olmo. Mbio ndio mchawi hapa, lakini amewekwa chini. Ni kadi nyekundu mapema sana, kadi nyekundu hiyo. Tafsiri yake ni kwamba alikwenda kuzuia shambulizi na yeye ndo alikuwa mlinzi wa pili kutoka mwisho. Tazama mpira ambao ulidokolewa, Robert Lewandowski akaiweka vyema sana ile, likwenda kumvuta mtu hapa. Kwanza walikuwa wamevutana vutana, lakini amepewa kadi nyekundu Aritz Elustondo.
Lakini kwenye kuvutana kwao Luis ndo ambaye alikuwa anamzuia Dani Olmo asiweze kwenda kutengeneza nafasi ya bao, na mwamuzi ametoa kadi nyekundu. Na kwa mujibu wa sheria ni kwamba ukishakuwa mchezaji wa mwisho ama
Haina mashaka, VAR amepitia, haina mashaka yoyote, ni kadi nyekundu. Nahodha Aritz Elustondo anakwenda nje kwa kadi nyekundu.
Aritz alifanya makosa ambayo nafikiri kwa uwezo wake na kwa uzoefu wake pia kwenye uchezaji wa mpira alipaswa kufahamu hilo kwamba ukishakuwa mchezaji wa mwisho hupaswi kumzuia mtu kwa makusudi. Manake dhamira yake ilikuwa kumzuia Dani Olmo asiende kufunga bao, na kwa sababu alikuwa mchezaji wa pili kutoka mwisho ukimuondoa pamoja na golikipa wake, ni makosa kisheria,
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo anakutana nayo kocha mkuu wa Real Sociedad Imanol ni pamoja na nidhamu katika kikosi chake. Amewakosa wachezaji watatu hii leo kutokana na mfululizo wa kadi. Naye Fuagued akikosekana pia Sheraldo Becker pamoja na Mjapan Takefusa Kubo naye pia amekosekana, na sasa na kwenda kumkosa na hodha wake kutokana na kadi nyekundu dakika 18 tu zikiwa zimekatika. Unapocheza dhidi ya timu kama FC Barcelona ambayo ni hatari kwenye kushambulia, idadi ya wachezaji inapopungua, hiyo ni hatari pia ya kupoteza mchezo.
ni hatari inakuwa kubwa zaidi.
Acha
Na dakika za mapema kabisa, dakika ya 18 tu ya mchezo,
tuone itakavyokuwa. Rafinha meicheza kwake Gerard Martin, melazimisha cross, mpira ule umebabatizwa umekwenda nje, ni kona wakiwa wanaipata FC Barcelona, timu ambayo ni miongoni mwa timu zenye mataji mengi kwa ujumla. Wana mataji 104, 78 ni mataji ya ndani, wakiwa wametoa mataji mengi zaidi ya La Liga 27. Takujuza kuhusiana na mataji mengine, lakini Real Sociedad wanajiandaa kufanya mabadiliko. Martin yuko kwa ajili ya kuingia, mabadiliko ya lazima hayo.
ni mabadiliko ambayo mwalimu hakuyatarajia kuyafanya kwa muda huu, na baada ya kutolewa
John Alasagati anakwenda nje, mabadiliko ya lazima hayo yanafanyika, John Martin akiwa anaingia. Haya, cha tuone kona hiyo. Ameanza kona fupi, Dani Olmo ametengeneza kwake Pedri, amekataliwa kufanya jambo, mali bado ipo. Hata hivyo mpira umekuwa mkubwa sana ule, umekwenda nje. Anda alikuwa anajaribu kucontrol lakini mpira umekwenda nje. Pau Cubarsí, Jules Kounde upande wa kulia, mrejesha tena kwake Pau Cubarsí, cheza na Marc Casado, nyota ambaye Licha ya kwamba ni miongoni mwa vijana wadogo sana, lakini msimu huu ameshacheza michezo 21. Ni miongoni mwa vijana ambao wanaonyesha uhai mkubwa sana katika kikosi cha FC Barcelona. Weka mpira ndani sasa. Dani Olmo amembabatiza mtu. Ondosha mpira ule. Kwa kujuza kuhusiana na Marc Casado, zao la FC Barcelona na kituo chao maarufu sana cha La Masia. Amecheza kwenye vikosi vya vijana mpaka sasa, umri wake miaka 21.
Amekuwa na wakati mzuri tangu amepata nafasi ya kucheza, na msimu ndo msimu ambao amecheza mechi nyingi zaidi. Na hilo ni shambulizi ambalo walitengeneza Barcelona.
Mpira ambao natazamwa kama kuona inaweza kuwa faida kwa FC Barcelona, lakini hata hivyo mikono ilikuwa kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi, mpira ukiwa unapigwa.
Faida ambayo anakutana nayo Real Sociedad mpaka hivi sasa kutoka Barcelona ni kutokuwa na utulivu mzuri kwa Barcelona kwenye eneo la kushambulia. Bado huoni ule muunganiko wa
Dani Olmo ameingia katika kisanduku, amemkamua mtu lakini hakuna wa kumpatia. Pedri ameiweka upande wa pili, control nzuri sana ile. Haya, anazunguka Lewandowski, Rafinha kwake Lewandowski kama anapiga hivi, amemtishia mtu Rafinha. Sasa weka mpira akiwa anamtafuta Dani Olmo, amelazimishwa kubwa. Gerard Martin akiwa anaucheza mpira, amekwenda nje, mpira mkubwa sana ule. Hansi Flick amesimama akiwa anatazama, anasema nini hiki kinatokea?
amini kile ambacho kinatokea. Angalia, alitenga mpira vizuri Robert Lewandowski kwa Rafinha. Rafinha akaurudisha tena ndani. Lakini mwisho wa siku wakashindwa kutumia vizuri. Moja ya vitu ambavyo Real Sociedad wananufaika navyo mpaka hivi sasa kwa dakika hizi 22 ambazo zimeshachezwa ni Barcelona kutokuwa na utulivu mzuri kwenye eneo la mbele. Wanatengeneza nafasi kadha wa kadha, lakini namna ya kutumia zile nafasi kidogo imekuwa changamoto. Ile combination ya Dani Olmo, Roberto Lewandowski, Rafinha na Lamine Yamal bado haijaweza kufanya kazi ipasavyo.
Acha tuone kia club nyingine yoyote zaidi ya Real Sociedad kwa kipindi chote ambacho amecheza na ameanza kuitumikia tangu timu ya vijana, kwa maana Real Sociedad kikosi cha vijana, licha ya kwamba anapata nafasi ya kuchezea national team, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wako very royal na Real Sociedad. Umiliki wa kabumbu ni asilimia 57 FC Barcelona, wakati asilimia 43 kwa Real Sociedad. Rafinha amemkamua mtu, vitu vya kawaida sana kwake hivyo. Nyota wa zamani wa Leeds Rafinha na mchezaji wa kimataifa wa Brazil Jules Kounde hakuwa na enjoy sana kucheza eneo la fullback wa kulia, lakini alipofika Hansi Flick akamwambia moja kati ya vitu ambavyo nitakupunguzia basi ni mzigo. Akiwa anamwambia kwamba kwa sasa tutakuwa tunacheza high line, kwa utakuwa unasogea zaidi mbele, mzigo wa kuzuia utapungua tofauti na ilivyokuwa chini ya Xavi. Alikuwa haenjoy chini ya Xavi.
Lakini sasa hivi
Lamine Yamal sasa anao eneo zuri, amemweka mtu chini Lamine Yamal. Dani Olmo ameweka mpira juu juu, gonga mpira umezama katika wavu, bao la kwanza. Gerard Martin, jaribio lake la pili mbele ya lango na limekuwa bao. Hili linakuwa ni bao lake la kwanza msimu huu akiwa anafunga Gerard Martin, miongoni mwa vijana ambao wameaminiwa na Hansi Flick. Anaonyesha ubora wa namna yake hii leo akiwa anaweka tofauti mpaka hivi sasa. Gerard Martin, nyota wa zamani wa Barca Atleti, kwa sasa akiwa anaitumikia FC Barcelona, alikutana na mpira mzuri sana ule ambao uliwekwa vyema sana na Dani Olmo. Dani Olmo akiwa anaweka assist yake ya kwanza msimu huu. Gerard Martin alikwenda kumalizia vyema sana. Tazama, alianza kwa uzuri kabisa Lamine Yamal akamkamua mtu, hata maji ya kuomba libaki yuko chini. Dani Olmo akimuona Gerard Martin upande wa pili. Wow, imemaliziwa vyema sana ile bao la kwanza FC Barcelona wakilipata.
ni move nzuri ambayo ilianzia kwa Lamine Yamal ikaenda kwa Dani Olmo, lakini Gerard Martin akaweka mpira wavuni na kuitanguliza Barcelona kwa bao 1-0. Dakika ya 26 mpaka hivi sasa Barcelona anaongoza. Tulikuwa tunazungumza mwanzoni namna ambavyo Barcelona walikosa utulivu kwenye nafasi kadha ambazo walitengeneza mwanzoni, lakini hii Gerard Martin ameitumia vizuri kabisa na kuitanguliza Barcelona mbele.
Wanasaka taji lao la 105 FC Barcelona, lakini wanataka taji la 28 la ligi kuu msimu huu.
Watalipata. Gerard Martin akifunga bao lake la kwanza msimu huu, licha ya kwamba hii ni mechi yake ya 16, lakini hili ndio bao lake la kwanza. FC Barcelona 1, Real Sociedad hawajapata kitu. Wamepungua mchezaji mmoja. Rafinha katika mapana ya uwanja ameilazimisha cross kumtafuta Lamine Yamal, lakini amekwenda kuicheza Lopez Javier. Bado tena upo katika eneo la hatari, dosha mpira juu juu. Jules Kounde upo katika himaya yake, mpira ule ameukontrol vyema, lakini kutokea hapo msimu uliopita ndio msimu ambao amecheza mechi nyingi zaidi. Ucheza mpira ule ulikuwekwa ni pazuri, Dani Olmo gonga mpira umezama katika wavu, mpira ule, mpira ambao Dani Olmo alikwenda kugonga ulimbabatiza mtu. Real Sociedad ni kama hawaamini yale ambayo yanatokea na yale ambayo yanaendelea. Mpira wa kumbabatiza mtu umekwenda kuzama katika wavu. Bao la pili, Marc Casado yule cheza mpira akiwa anaonyesha ndo staili yake ya kushangilia, kwamba ya kushangilia hiyo, akiwa anaonyesha ni kidogo mno. Haamini kinachotokea. Imanol amebaki anadua tu. FC Barcelona wakiwa wamepata bao la pili. Tazama, ilikuwa ni konya, Rafinha akiucheza mpira akakataa Alex, lakini Marc Casado akibabatizwa mpira na Dani Olmo, mpira ambao umekwenda kuzama katika wavu, na kwa Marc Casado huu unakuwa ama hili linakuwa ni bao lake la kwanza msimu huu.
Moja ya viungo vijana ambaye amepata nafasi ya kucheza chini ya Hansi Flick, kijana mdogo pia ambaye amekuwa kwenye academy ya La Masia pia vile vile, kwa na wakati mzuri kwenye eneo la kiungo mkabaji, na huyu pia ndio ambaye anasababisha pia Frenkie de Jong mara nyingi amekuwa akianzia bench.
Robert Lewandowski, Rafinha yupo katika nafasi nzuri, lakini imekataliwa kupeleka mpira, umekwenda nje, lakini aliongeza mabao akifunga mabao 10 kwenye Champions League. Lamine Yamal amemkamua mtu vyema. Lamine Yamal cheza pale, gonga mpira Pedri, lakini umekwenda kumbabatiza, ameuondosha mlinda lango Alex Remiro. Pedri, mwite Pedro Ramirez Lopez, takupata bao lake la 5 hii leo. Lamine Yamal upande wake wa kushoto ana enjoy mno. Tazama setup ikiwekwa Jules Kounde, naye akamsusia mali vyema sana, akitulia na akaiset kwake Pedri, lakini alikataa Alex kupeleka mpira nje. Ni kona hiyo, meanza kona fupi. Rafinha, mpira ambao alirudishiwa ulikuwa mkubwa sana, umekwenda nje, utakuwa wa kurusha.
Namna ambavyo anacheza Lamine Yamal, unaweza ukasema kwake mpira ni kitu kirahisi zaidi kuliko kitu kingine chochote pengine ambacho anakifanya. Kuna touch fulani ambazo anazifanya mpirani. Angalia, hiyo ni setup ambayo alifanya.
Amekuja kusaidiwa na Anda, weka mpira ule, lakini ulipodondoka sio pazuri sana kwao. Haya, Marc Casado awamilisha kwake Dani Olmo, ameisete na mali ile Lamine Yamal likoiweka bado ni kwake Rafinha. Araujo, Jules Kounde, seti mali kwake Pedri, meiweka juu juu Lewandowski, meseti mali kwa kichwa ile, lakini wamekataa Real Sociedad. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Dakika 45 ambazo FC Barcelona wanaondoka wakiwa kifua mbele. Jules Kounde, Lamine Yamal meiweka 1-2, Dani Olmo, Pedri, Dani Olmo tena. Cheza taratibu sana FC Barcelona wakiwa wanawabembeleza Real Sociedad na kuona kama mianya inaweza kufunguka. Wamebaki wote kwenye eneo la ulinzi Real Sociedad. Wakati mwingine kiwa kama hivi ndio mko katika hatari zaidi ya kupoteza mchezo. Lamine Yamal yuko na mpira, Lamine Yamal, Pedri wamepoteza mali sasa. Hata hivyo ni madhambi, mwamuzi ameona mpira wa kutenga.
Pedri ndio ambaye amechezewa madhambi.
Tazama jinsi ambavyo ilikuwa 1-2 ziligongwa kwa uzuri, Pedri akaipitisha mali ile, Lewandowski kwa kisigino akaiseti vyema sana, Dani Olmo akawaacha watu pita katika njia ile, lakini ni moja kati ya shambulizi ambalo lijakwenda vile ambavyo pengine walikuwa wanatarajia,
Halijaweza kuzalisha bao. Na ukiangalia kwa namna ambavyo Real Sociedad wameanza kipindi cha pili, Ni kama vile ambavyo walimaliza kipindi cha kwanza. Hakuna mabadiliko ambayo yanaonekana kuwa na tija kwa upande wao, bado timu inacheza nyuma zaidi. Lakini pia Barcelona ukiangalia kasi walionao ni kubwa zaidi pia kwenye kipindi cha pili. Ingawa Real Sociedad wamefanya mabadiliko kadhaa ya wachezaji, Zubimendi akienda nje, moja ya wachezaji pia ambao wamekuwa na wakati mzuri kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini kwenye hizi 45 za kipindi cha pili mwalimu ameamua kumweka nje.
Haya, mchezo mpira katika nafasi umekwenda nje. What a chance! Rafinha akiwa anajaribu kumtazama mlinda lango namna ambavyo amekaa na kuchungulia, lakini kipimo hakikukaa sawa sawa, mpira ukienda pembezoni zaidi, sentimita kadhaa tu ukiwa umevuka katika nguzo. Hata hivyo, Remiro Alex alikuwa amefanya kazi yake vyema kabisa,
Dakika 18 za kwanza Real Sociedad walitengeneza mashambulizi matatu hivi ambayo kidogo ilikuwa inaonyesha uhai kwamba kuna kitu anaweza kukifanya, lakini baada ya kupata kadi nyekundu akapungua mchezaji mmoja, mambo kwa yamezidi kuwa magumu zaidi. Marc Casado,
alisafiri juu kwenda kucheza mpira ule, lakini jinsi ambavyo alikwenda kucheza alijikuta mpira ni kama yeye alivyobaki chini, aligongwa kiwiko na Oscarson.
nation nzuri kati yake na Gavi ambaye hivi sasa anasumbuliwa pia na majeraha, lakini miongoni mwa vijana ambao wamekuwa na wakati mzuri pia kwenye kikosi cha Barcelona.
Michezo wa mpira juu, Lewandowski amecheza mpira. Oh, ameiweka kimiani Ronald Araujo. Nahodha anasema ni mimi na nimerejea kwenye kazi ambayo nimeizoea. Ronald Araujo, mpira ambao aliuondoa mlinda lango lakini umemkuta vyema sana akiugonga kwa kichwa Ronald Araujo, bao lake la kwanza msimu huu, lakini anaandika bao la tatu kwa FC Barcelona. Lamine Yamal pamoja na Rafinha wanazungumza kwa pamoja wakiwa wanacheka kweli kweli kwamba hata mimi niliona mpira ule namna ambavyo umekwenda pale ilikuwa nzuri. Rafinha alikuwa ni Lamine Yamal akiwa amecheza mpira ule, tazama hapa inatazamwa kama kulikuwa kuna changamoto yoyote, lakini ni mpira ambao ulirejeshwa na mlinda lango Rafinha akiwa ameucheza vyema kabisa ule, lakini karejeshwa Ronald Araujo ameutumbukiza katika wavu. Hauna mashaka huu.
Hauna mashaka Ronald Araujo aliweka mpira vizuri, aligonga kichwa chake vizuri na mpira ukaenda ndani, na kwa sababu mpira ulirudishwa na goalkeeper, manake hakuna offside, ni clear goal, bao la tatu kwa Barcelona. Na mwamuzi anaangalia, hapana shaka hakuna, hilo ni goli halali kabisa.
Pasi katika njia sasa na ukimbilia Lamine Yamal atauwai. Yes, ameugusa Lamine Yamal, amemkataa mtu lakini imekwenda kupelekwa mali nje, akipelekewa presha mwenyewe.
Mmoja wa wachezaji wa kuchunga kwenye kikosi cha Barcelona ni pamoja na Lamine Yamal. Ni mchezaji ambaye amekuwa na uwezo mzuri. Angalia alivyokuwa anaondoka, aliweka mpira kwenye himaya yake lakini ikazuiliwa, na kama angeachwa akapita pengine bali ingekuwa ni kubwa zaidi. Angalia namna ambavyo ana uwezo mzuri wa kucontrol mpira, akili yake akiwa na mpira inawaza haraka zaidi wapi upeleke mpira. Ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa sana, umri wa miaka 16 tu. Hapo hajafikisha hata umri wa miaka 20, maanake mpaka afikie miaka 20 kuna miaka 4 mbele.
Wakati msimu huu unaanza aliambiwa atafute timu ya kwenda, lakini mwenyewe akagoma, akisema mimi akili yangu mawazo yangu ni FC Barcelona. Haya, imechezwa mali kwa uzuri, Robert Lewandowski anaweka bao lake la 21 kusini namna yake. Ronald Araujo alikuwa anapiga jaribio kumuona Alex Remiro amekaaje, lakini Robert Lewandowski akaudokoa tu doko, mpira umezama katika wavu, mashabiki wamenyanyuka. Bao la 4 hii leo, lakini Robert Lewandowski linakuwa bao lake la 21 msimu huu ndani ya La Liga.
Bao la 21 kwa Robert Lewandowski, lakini bao la 4 kwa Barcelona kwenye mchezo dhidi ya Real Sociedad. Moja nyota ambaye amefanya majaribio kadhaa kwa dakika 60, lakini hili ndio jaribio ambalo limempa bao. Ilikuwa nafasi nzuri, mpira ucheza kutoka kwa Gerard Martin, ukamkuta Ronald Araujo akacheza ule mpira moja kwa moja, Robert Lewandowski akaugusa kati akiwa kati kati ya walinzi wa Real Sociedad na mpira ukajaa moja kwa moja wavuni. Alikuwa kati kati ya walinzi.
Alipotezwa maboya Alex Remiro akiwa anadhani mpira unakwenda huku, Robert Lewandowski akaubadilisha direction, mpira umekwenda kukwama katika wavu na amekwenda kucheka na kufurahi kwa pamoja na nahodha wake Ronald Araujo. Leo amehusika katika kutengeneza mabao mawili. Fermin Lopez Cheza na Frenkie de Jong. Fermin Lopez amemkamua mtu vizuri. Fermin Lopez miongoni mwa wachezaji ambao wana ubunifu wa namna yake kwenda mbele ni Fermin Lopez. Hector, Eric Garcia, Robert Lewandowski ameshuka chini kabisa ile, weka sasa mpira ule, anajaribu kumtafuta Frenkie de Jong, lakini mpira hujakwenda vile ambavyo alikuwa anataka. Casado ameugonga mpira ule, oh, amekataa vizuri sana Traore. Gerard Martin, Eric Garcia, pitisha mali ile, Kineme kimbilia tena Eric Garcia. Wanaanza moja tena FC Barcelona. Kiyataja mafanikio ya Hispania msimu uliopita katika michuano ile ya Euro, basi yeye anahusika pia. Frenkie de Jong, Torres, Lamine Yamal amesogea mbele zaidi. Lamine Yamal yuko na mpira, ametaka kumpiga mtu tobo, amekataa. Haya, pressure imepelekwa. Lamine Yamal tena bado ana mpira, lakini amewekwa chini, mwamuzi ameona, filimbi imesikika. Faida ya kwa FC Barcelona. Lamine Yamal sasa taka mipira yote ambayo FC Barcelona wanashambulia basi ipitie kwake. Ferran Torres, Marc Casado, Hector, Lamine Yamal, Marc Casado. Haya, Torres hata hivyo mtu yuko chini. Haya, ukisikia maji yalizidi unga ndio kile ambacho anataka kukifanya Javi Lopez. Hata hivyo ameupeleka mpira ambao Hector amekwenda kuchukua. Frenkie de Jong, Eric Garcia, De Jong Frank, Hector na Frenkie de Jong, cheza na Lamine Yamal. Frenkie de Jong sasa bado mpira nao Jules Kounde. Mambo yamebadilika, alianza kama fullback wa kulia, sasa hivi Hector ndo anacheza kama fullback wa kulia, yeye amekuja katikati. Jules Kounde ni maeneo ambayo anayamudu vizuri tu hayo yote mawili, kwa maana ya kucheza kama fullback wa kulia na center back. Lamine Yamal cheza na Marc Casado. Lamine Yamal eneo la kupiga amelipata, ameiseti Robert Lewandowski, mpira umekwenda nje. Isetiwa vyema Robert Lewandowski, lakini ameshindwa kukevu vizuri mpira kwenda nje.
Kwa nafasi nzuri ambayo alipata Robert Lewandowski, alitengea mpira vizuri. Angalia namna ambavyo Lamine Yamal aliupozi huo mpira, Robert Lewandowski akacheza shuti kali ambayo limeenda nje na mpira umeambaambaa juu, umepita juu ya goli.
Dakika zinazidi kuyoyoma. FC Barcelona 4, Real Sociedad 0. Gerard Casado Araujo pamoja na Robert Lewandowski wakiingia kwenye score sheet hii leo. Kati Real Sociedad wao hawajaambua chochote. Tayari 89 dakika zimekatika mpaka sasa. Imesalia moja tu ili kufika 90 za kuhesabu. Cha tuone. Frenkie de Jong ameiweka kwake Lamine Yamal. Amewakamua watu Lamine Yamal, bado mpira upo. Frenkie de Jong hata hivyo mwamuzi anasema mkono ulihusika. Mpira wa pili ulivyorudi, mkono wa Lamine Yamal ulihusika kutengeneza mpira ukae sawa sawa. Hii hapa. Haina utata hiyo.
Mpira aligusa na mkono. Kwa namna ambavyo mambo yanaonekana, huoni kama Real Sociedad wanaweza kurudi mchezoni. Yaani hauoni hata kama wanaweza kuharibu clean sheet ya Barcelona. Timu inaonekana iko nyuma zaidi, wafanya mabadiliko, ameingia Traore, lakini bado mambo yakawa ni magumu na wachezaji wengine, lakini bado shughuli imekuwa pevu. Wana sekunde tu ambazo zimesalia ukichanganya na dakika za nyongeza hapo, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza huoni kama kuna namna wanaweza kupata tabao.
Hector, Fermin Lopez badilisha upande kwake Gerard Martin, meiseti mali kwa Eric Garcia. Hector, pila nao Hector, babatiza mtu. Jules Kounde amekutana na mali ikiwa inazengea zengea tu, haina mwenyewe.
Dakika mbili zimeongezwa kukamilisha dakika 90 za kucheza kabumbu, ikiwa ni kufidia zile sekunde ambazo zilikuwa zikipotea wakati kabumbu likiwa linaendelea. Acha tuone katika hizi mbili FC Barcelona wanafanya nini, lakini Real Sociedad watajitetea vipi katika dakika hizi ambazo zimesalia. Eric Garcia imewekwa mali kwake Hector. Lamine Yamal anajaribu kumbembeleza mtu. Lamine Yamal cheza mpira lakini umekwenda kwa Alex Remiro, kumsumbua sana Alex Remiro, lakini Lamine Yamal alikuwa anatafuta upenyo wa namna hii ili kufanya hiki ambacho amekifanya. Miongoni mwa mabao mazuri ambayo aliyafunga kwenye Euro ni pamoja na mipira ya kukev. Ana uwezo mzuri wa kufanya hivyo. Ziko nyakati walifikiria kumfananisha na Lionel Messi, lakini mwenyewe alikataa, sema hapana.
Akasema yule ni mtu mwingine kabisa, ingawa ni miongoni mwa wachezaji ambao anawahusudu kweli kweli. Lamine Yamal, nyota ambaye pia alipata bahati ya kusalimiwa na Lionel Messi wakati huo Lionel Messi akiwa balozi wa UNICEF.
Hector Marc Casado cheza mpira mfupi ule, haujafika vyema kwa Gerard, lakini amekwenda kuichukua mali ile. Bado FC Barcelona amepeleka pressure na kuchukua mali ile, amebakiza sekunde tu kukamilisha kabumbu. Ulikowekwa bado ni mkubwa sana. Lamine Yamal anakwenda kupeleka pressure, Hector kimbabatiza mtu. Na hivyo filimbi ya mwamuzi imesikika, inaashiria kukamilika kwa dakika 90 za kuchezwa kabumbu hii leo. Wanaondoka na alama zote tatu FC Barcelona mara baada ya ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Real Sociedad. Tafsiri yake FC Barcelona wanakwenda moja kwa moja mpaka kileleni mwa msimamo wa La Liga. MVP wa mchezo ni Dani Olmo akihusika katika mabao mawili. Lakini FC Barcelona sasa wanafikisha alama 57, moja kwa moja wamekwenda kileleni. Atletico Madrid wakiwa wanafuata na alama 56. Real Madrid nafasi ya tatu wakiwa na alama 54. Athletic Club wako nafasi ya 4 katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 48. Nafasi ya 9 Real Sociedad wamesalia hapo hapo wakiwa na alama zao 34. Na sisi hatuna la ziada kutoka hapa, kabumbu likiwa limekamilika. Mimi Tagato James Tagato, nilikuwa naye Alex Ngereza. Usiku mwema.